Hakuna kazi ingine amefanya. Ni kazi gani amefanya Kenya? Wewe niambie, barabara gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Alisema ataweka watu pesa kwa mfuko. Kuliko waweke hao kwa mfuko, ile kidogo walikuwa naye akatoa. Taxation, ushuru. Kila mtu anatozwa pesa. Na hiyo pesa yote inaibiwa, inapatiwa Kindiki azunguke Kenya. Wakenya wamechoka. Wanalipa ushuru, hiyo pesa kuliko ijenge barabara, kuliko inunue dawa, inapatiwa Kindiki kuzunguka kufanya siasa. Huyu William Ruto saa hii ameanza siasa ya 2027. Ataiba kila kitu akijaribu kuhonga Wakenya. Na ndio mimi nawaomba hii by election ya Magarini, ya Malava, ya Mbeere, ya Narok, ya Purko, tuoneshe yeye kivumbi ya kwamba unaweza lipa watu na utumie pesa mingi sana, lakini watu wasimame na haki yao. Labda akishindwa kwa hii uchaguzi, hii mambo ya kupora pesa ya Wakenya, kuhonga watu watawachana naye, labda ajiuzuru aone hii kitu haiwezekani. Kwa sababu akipea watu pesa kama ile ametoa Mbeere 600 million, alafu ashindwe, anaweza inua mkono, na ndio tunaomba ainue mkono, kwa sababu akiinua mkono hii pesa ya Kenya itafanya ile kazi imetakiwa ifanye. But as we speak, hakuna kazi inaendelea Kenya. Ile kazi inaendelea tu ni wizi na uporaji wa mali ya umma, na hii pesa yote ndio William Ruto na Kindiki wanazunguka naye wakihonga wa Kenya, wakifanya sijui empowerment. Hiyo yote ni ukora wa siasa na uporaji ya mali ya umma, and they are meaningless programs. Hakuna mtu zinaweza saidia. It is voter bribery. Wakifikiria Wakenya ni watu bure, watu ovyo. Unaweza wadanganya tu na pesa ati wachague William Ruto ambaye amerid payslip ya kila mtu. Leo tulikuwa hapo Mbeere North, pahali inaitwa Chicago, mkutano mkubwa sana. OCPD akaambia polisi ati wafukuze sisi, wafungue barabara ndio ati Kindiki apite. Polisi wakamwambia ukwende. Ile maneno hii watu wanazungumza ndio tunataka kusikia. Wanazungumza ile sisi tunataka, because payslip yetu tumekatwa SHA, tumekatwa housing, tukipeleka watoto wa bibi yetu maternity hatusaidiki, ametuhangaisha huyu Ruto. Sisi hatuwezi haribu mkutano. Ile maneno wanaongea ni matamu, ndio sisi tunataka kusikia. Hapo ndio tumefika. Walimu wameitwa jana hapo Chicago, wanapewa kila mtu 3,000, ati 3,000 ati wasaidie mtu ya UDA. Sasa mwalimu anasema mimi nimepewa shilingi 3,000 ya leo, kila mwezi nakatwa 5,000. Nitakuwa mjinga kuchukua hongo ya 3,000 kusaidia ile mtu ananikata 5,000 kila mwezi. Wakenya wamechanuka, wameerefuka, na mimi najua hata Wamaa wameerefuka na wako mbele. Mimi naomba Wamaa tusaidiane pamoja. Vile walikataa Ruto miaka yote walijua, na kama wangeniibia siri hatungekuwa kwa hii shimo. Kama ningekuwa nimetengeneza urafiki na Wamaa, waniambie hii mtu ni mtu ya aina gani, kwa sababu Wamaa walijua yeye. Walijua yeye ni mwizi ya mashamba, walijua yeye atapora mashamba ya Wamasai, walijua yeye ataharibu nchi, lakini hawakutuambia. Walikuwa tu wanamuonesha meno, wanacheka, lakini kwa kura wakamnyima. Kama Wamaa walikuwa marafiki zangu wa kisiasa wakati hiyo, wanishauri, labda hatungekuwa kwa hii shimo. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si baya, makosa ni kurudia. Sasa Wamaa wanichanue, waniguide, waniambie pahali iko hatari, nitawasikiza kwa sababu mimi nimeona wako mbele. Hii Ruto walijua si mtu mzuri, sisi tu wanajua. Na mimi nimesoma sana, nilikuwa nafikiria niko mbele sana. Hapana, Wamaa wako mbele yangu, walijua kuliko mimi.
Labda mheshimiwa, kwa masuala ya mashamba katika kaunti ya Narok, kumekuwa na visa vingi ambavyo mashamba kule katika kaunti ya Narok ina tashwishi mingi sana. Labda tukiangazia shamba la